Naam. Halo. Alaikum salam. Salamu. Mm. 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 Subiri bwana, subiri kidogo. Sasa umeanza kulala usingizi.
Sasa hivi napata usingizi.
Mm.
Sema jioni nawashwa sijui kwa napata vipele vidogo dogo hivi.
Mm.
Lakini baadaye vinanyamaza. Kama jana vimeniwasha sana.
Mm.
Na miguu ndo bado.
Mm. Muda mrefu. Teseka muda mrefu.
Maana miguu, alafu vidole vilikuwa havikunji. Sasa hivi vinaniuma, lakini angalau nikifanya hivi vinaanza kuwa laini.
Mm.
Maana nilikuwa nakaa hivi.
Mm.
Alafu moto wa dawa, dokta, unatakiwa uwe kiasi gani? Mimi natumia kama chai.
Iwe ya moto hasa. Mm. Isiwe ya baridi. Iwe ya moto.
Kama unavyokunywa chai.
Mm. Mm.
Alafu hospitali walisema sina vitamini D na sina vitamini C.
Mm.
Nilipewa vidonge. Sijavimeza, unajua sijameza kidonge cha hospitali toka nimeanza kutumia hii dawa.
Mm.
Lakini nimeona hata pressure haijapanda.
Iko nomo.
Nimepima jana iko 123 kwa 77, mapigo ya moyo ndio yalikuwa 67.
Mm. Mm.
Yaani kwa kawaida tu.
Mm. Na tunaenda vizuri, tunaenda vizuri sana. Kwa hiyo mi naamini tukipima wiki nyingine tutakuruhusu mpaka mwezi mmoja ndio tupime.
Aha.
Mm.
Sawa sawa, nashukuru dokta kama maendeleo yapo.
Mm.
Maana jana walinipigia simu hospitali.
Mm.
Mama, mbona hujaonekana? Nikamwambia sipo, nimesafiri. Niko Morogoro huku nina mgonjwa, nimechukua dawa huku huku.
Mm.
Lakini nikaona isiwe tabu.
Mm.
Sitaki kugombana na mtu.
Mhm.
Hivi sasa Jumapili napata changamoto.
Mm.
Ibada inaanza saa 1.
Mm.
Na mimi saa 1 ndo naanza kunywa chai.